Kama kaa sisi tumepita mtaani na nini na nini, tukakutana na hii hapa mbonge moja ya vibe ambayo hii inakwenda kwa jina la Rashida Vibes, yani Rashida Wanjara. So leo tuko hapa, tutapiga naye story, tutapiga na ma celebrity tofauti tofauti. Cha kufanya tu ni kuhakikisha unaendelea kulike, kusubscribe, lakini pia hakikisha unamwambia mwanao kwamba leo tuko hapa kwa ajili ya kukuonesha kile ambacho kita trend. Hapa kuna mastaa tofauti tofauti, au vipi bwana eh? Hii hapa ni Jambo Youth Online TV. Mimi naitwa Jay Waladha Mikanda Mizada Hive MC Super Brand, nyuma kamera Indostani mbadi kabisa.
Shwari.
Sana tu.
Umevishwa na nani leo?
Mi mwenyewe.
Pendeza sana. Hujawahi kutuangusha kabisa Wanjara.
Asante. Yes, unajua tena mkali wa hizi kazi, mkali wa hizi mambo.
Hongera sana kwanza, happy birthday.
Thank you.
Tunatimiza miaka mingapi?
Mie. Nimechana kalenda.
Christmas kama ngapi?
Kama zote.
Bana, hongera sana. Mara nyingi watu wengi wanakuwaga sio rahisi kutaja miaka yao. Wanaogopa mambo ya Kiswahili ama ni nini?
Tutarogwa, tunaogopa kurogwa.
Ndio.
Wajua tu tumechana kalenda, tunaogopa kurogwa.
Ndio.
Bana, kwenye kusherehekea miaka mingapi amesema?
Hajatutajia Christmas ngapi, hajasema.
Nimesema tunaogopa kurogwa.
Sio unaogopa kurogwa vipi Rashida?
Anaogopa.
Yaani Christmas kama zote. Wengine vilingi hatuviwezi. Si mnanielewa? Yaani wajua nimechana kalenda, alafu bado niko kwenye ubora wangu, sina kazi mbovu, sina kazi mbaya. Yaani bado mbichi. Kigori. Kigori wa zamani mpaka sasa kwenye ubora wake.
Lakini Wanjara, mbona umekuja umekupooza sana, hamna matarumbeta, hamna nini? Wewe ni mtu wa shughuli bwana.
Matarumbeta yanakuja. Yaani mimi wamechelewa, kuna sehemu hapo wanafanya kazi.
Ndio.
Nimesema ngoja ni kwa sababu kuna rafiki zangu wameshaingia humu, si wajua vibe kama lote. Wameniambia wamefika mapema, kwa hiyo nimebidi mimi niwahi, matarumbeta yatakuja tu. Yaani mimi hapa leo yani pambe kama zote.
Wageni waalikwa wanakuja saa 8 au?
Yaani no, unajua leo kuna event sehemu nyingi. Kwa hiyo kuna wengine wako kwenye event nyingi, lakini lazima waje. Yaani mimi ndo mkali wa hizi kazi, na mimi ndo mkali wao. Yaani watakuja tu, wataki wasitaki.
Sawa bana, Darashda. Wewe umekuwa ni mmoja kati ya watu ambao una support watu wengi sana. Tumekuwa tukikuona ukitoka kwenye event za watu wengi. Leo nahisi kuna watu hawatatokea. What's your comment on that?
Siwezi kuhisi watu hawatatokea kwa sababu bado watu hawajafika na wanaendelea kufika. Kwa hiyo tuone, tuangalie. Kwa nini umesema hawatatokea? Kwa sababu mimi nimeshawa invite na nimeshawasiliana nao, wako njiani wanakuja. Kwa hiyo mkae kwa kutulia. Kwa nini wasije?
Kalisa.
Why not?
Nilikuwa napita kwenye posti zile za invites, watu walio invite.
Yeah.
Sijaona watu wako karibu sana upande wa usafini kule. Familia Mama Dangote, kina Esma, kina Diamond, kina unawasupport sana wale.
Kama nani? Yeah, na wasupport na niko nao kwa sababu bado kuna cover zinaendelea kuwepo. Nimetumiwa sasa hivi kwa sababu nilikuwa niko busy na nitaziposti. Na wao pia ni moja wapo ambao nimewaalika.
Kama zao zimechelewa kutengenezwa.
No, tayari no, zipo lakini nilikuwa mimi ndo katika kuposti ndo nimechelewa, lakini cover zao zipo na nitazipandisha.
Au kwa sababu shughuli inafanyikia Msizwa.
Hapana, mimi hivyo havinihusu.
Ma ex hao.
Havinihusu wala havinishughulishi. Mimi najua wale ni watu wangu na niko nao poa, na Msizwa mimi ni kama bosi wangu, ni kama kaka yangu. Kwa hiyo mambo yao hayanihusu.
Bana, Rashida tulitegemea labda na wao watakuwa moja kati ya watu ambao watapost na nini. Hatujaona hizo Rashida. Kuna nini? What's happened?
Hapana, unajua kuposti wala la kuposti yani ni kitu ambacho kiko personal, binafsi. Mtu anaweza kaamua posti wala posti, lakini mimi ni mtu, ni wale ni watu wangu na niko nao vizuri na sina matatizo nao, na hata mama amenitumia ujumbe, ameniwish happy birthday kwenye message kwenye WhatsApp yangu. Kwa hiyo niko nao vizuri, sina matatizo nao ya aina yoyote. Yeah.
Rashida.
Mbona unacheka? Uliza.
Bana, we ni mtoto wa mjini sana, mtoto wa mjini sana Rashida, mtoto wa mjini sana.
Mnataka ndio. Yes.
Nilishai kukukosti kwa sababu tu ya kuwa mtoto wa mjini eh?
Kukosti kwa kidesign gani yani? Kama vipi yani? Kunikosti vipi yani?
Haya mambo alishakufikisha mpaka polisi haya.
Mambo yapi? Polisi mambo yapi yani? Sija.
Vigoma. Vigoma hivi.
Hapa kuna vigoma, niko kwenye birthday. Kwani hapa kuna vigoma? Au kuna kitu gani umekiona? Hapa nimekuwa tumekuja kuparty, tumekuja kuenjoy, hakuna mambo ya vigoma, tumekuja kucelebrate about birthday party ya Rashida Wanjara. Vigoma vimetokea wapi tena? Mbona sielewi?
Watu wanasema yani maisha ya Wanjara bila vigoma hamna kitu.
Hawanijui. Mimi nina maisha kabla ya vigoma. Kwa hiyo wao wamevijua vigoma. Mimi ujue mimi nimezaliwa Uswahilini lakini nimelelewa Kishua. Ila mimi ni mtu ambaye na pretend na naishi maisha yote. Uswahilini nipo, Ukiniweka kwenye 5 star pia nipo. Yani nabadilika kama funguo za guest.
Watu wanaweza kuwa wanajiuliza umaarufu mkubwa wa Wanjara ni kwenye kitu gani, kwenye hiki ambacho anakifanya hapa mjini.
Kwanza wajue ya shida namba 1 mpaka namba 5 ndio cheo changu. Mimi nilikuwa Miss Mara miaka hiyo kabla wao hawajazaliwa, si unanielewa? Yani wananuka mikojo. Si umenielewa? Kwa hiyo mpaka sasa hivi bado niko kwenye game. Mimi nimekuwa Miss Mara toka mwaka 2000 na mpaka sasa hivi ni mwaka gani? 2000 na ngapi?
2022
22, miaka 22 la
Sasa piga mahesabu. Kwa hiyo yani mimi boni ya hii afu Bon Town kitambo, afu sina kazi mbovu. Si unanielewa?
hivi unahisi kwa nini mtu yote akija kwenye sanaa yako au kwenye kazi yako ambayo anafanya lazima ajifananishe na Rashida au lazima atafute ugomvi na Rashida kwa namna yote?
Nimewazidi, cheo changu ni kikubwa. Cheo changu ni kikubwa. Kwa mfano naona hata wasanii wengine wanakuja wanataka kujifanya kama wako kama Diamonds, umeelewa? Sababu ni mkubwa, ni mtu ambaye worldwide, si unanielewa? Kwa hiyo Wanjara, ukiongelea Wanjara, Wanjara ni lebo kubwa. Alafu mimi nasimama mimi kama mimi. Yaani sina backup ya mtu yoyote. Yaani mimi mwenyewe najiweza afu najimudu. Yaani umenielewa eh? Yaani
Wanjara anawapaga nini wadada wa mjini wale, ili wao wadada wa mjini lazima wao karibu na Wanjara. Kuna kitu gani una chuo au una nini unawapaga?
mimi sina nachowapa chochote. Mimi ni mtu wa watu. Yaani sio wadada, hata wanaume, wani wa nini, wote ni kaka zangu, ni watu ambao tuko nao pamoja, ni watu ambao yani wananikubali. Kwa hiyo lazima wajikute yani wako tu kwa Wanjara, kwa sababu the way nilivyo, na mimi ni mcheshi, naongea na kila mtu. Sichagui, sichagui. Ujue maisha ya sasa hutakiwi kubagua mtu. Lazima uwe fair kwa kila mtu. Hujui dunia yetu ya leo, hujui atakayekuzika ni nani. Sio, umenielewa? Kwa hiyo mimi ni mtu ambaye niko very simple. Yani mimi na compare na mtu yoyote tu, yani nakopa naye.
Hivi kwa nini Rashida Wanjara hupendi kufananishwa na Masha Love?
Masha sio kama sipendi, Masha ni binadamu, Masha mimi ni mdogo wangu, Masha ni mwanangu, Masha ni mwari wangu. Kwa hiyo mimi amenikuta katika game. Kwa hiyo labda yeye Masha anaweza akawa kama mimi, kwa sababu mimi ni mtu ambaye tayari nishamtangulia. Ila napenda hustling zake. Masha ni mtu ambaye anapambana, na mwenyewe alikuwa anasema mimi mama yangu, dada yangu, napenda niwe kama wewe. Kwa hiyo nikamwambia wewe fuata nyayo zangu. Ukiamua kuvuruga wewe vuruga tu, sio shida zetu.
Na iko watu wanawakompea wewe na yeye.
Hapana, wanaokompea mimi na yeye naweza kusema kwamba wanakosea. Yule mimi ni mwanangu, ni mdogo wangu. Lakini kwa sababu ananigeza mimi na ananifuata mimi nyendo zangu, ni sawa acha wakompare, lakini mimi na yeye ni watu ambao tunajuana, tunafahamiana vizuri.
Kama ulivyosema, upo kwenye game kitambo. Kupitia baadhi ya comment wanasema kwamba bana Bi Rashida amegoma kuzeeka. Hizi huo unachukuliaje?
Mimi nachukulia poa tu, unajua age is nothing but a number. Umenielewa? Kuzeeka unaweza ukaona mtu unazeeka, lakini matunzo, mimi na matunzo ujue, si mnanielewa? Mnaniona?
Sasa
Una matunzo, umeolewa, una mpenzi tu?
Mimi nina baba watoto wangu ambaye tunatarajia pia inshallah Mwenyezi Mungu akipenda. Sababu swala la ndoa ni mwenye, unajua kila kitu napanga Mungu, na hivi vitu sio vya kwanza kuongea katika publicity. Mwisho wake sisi tutarogwa, tunaogopa kurogwa. Surprise surprise tu yani. Hivyo.
mdogo mdogo mkubwa. Ni mdogo mdogo au ni mkubwa sana?
Nani?
Huyo mtu wako.
Ni mtu ambaye yuko level tu yani, sio mdogo mdogo wala sio mkubwa, yuko standard level.
Tetesi za msanii yoyote wa kiume akitaka mtoto mkali hapa mjini lazima aongee na Rashida Wanjara. Zina ukweli gani?
Hizo sio shida zangu. Nishavuka huko. Hayanihusu.
Levels baby.
Turudi katika watu ambao umewainvite. Umemuinvite Wema Sepetu lakini pia na Manunu. Why Manunu? Umeona nini kwa Manunu?
Manunu mimi naweza kusema kwamba Manunu pia ni mwanangu, kwa sababu ni waga nikiendaga kwa Wema, ni mtu ambaye ananikuja, ananifuata, ananishangilia, ananipenda. Kwa hiyo nikamwambia Wema, katika invitation zangu sio wewe peke yako, naomba uje na Manunu. Kwa hiyo Manunu, na nimemnunulia nguo nzuri, nafikiri leo mtamuona Manunu apendeza. Nguo atakayovaa Manunu nimemnunulia mimi. Yes.
Mwonekano mpya wa Wema, wewe ni rafiki yake wa karibu sana. Mwonekano mpya wa Wema watu wengi wamekuwa wakiuliza, wakiongelea tofauti. Wewe kama rafiki yake wa karibu, kuna namna fulani mkikaa mkizungumza inawakata.
No, kwa sababu unajua kila mtu ana mapendekezo yake. Sasa hivi unajua dunia imebadilika, umenielewa? Kila mtu anataka yani afanye anavyotaka, anavyoamua. Kuna hapo wanawake wanaenda Uturuki, wanatengeneza matako makubwa. Kwa hiyo Wema yeye ameona is not, yani ameona sio dili kwake. Kwa hiyo amebadilisha, amerudi katika kimodo. Kwa hiyo yani hayo ni matakwa yake yeye. Mimi siwezi kumuingilia matakwa ya mtu, umenielewa? Mimi hapa nilipo naona sijafanya surgery, sijafanya chochote. Mimi niko hivi hivi, umenielewa? Labda na mimi sipo siku naweza nikakurupuka na mimi labda nimeenda Uturuki nikafanya kitu chochote. Kwa hiyo hayo ni mambo yake binafsi, siwezi kumuingilia.
Lakini ushawahi kufikiria kwenda Uturuki kufanya surgery na nini?
Hapana, mimi sipendi, lakini nimeongea just like a jokes. Mimi sipendi. Mimi kama toka wanavyonijua Toka miaka hiyo mpaka sasa nafikiri mnaniona mimi niko hivi hivi. Mimi siwezi kufanya vitu kama hivyo. Mimi sipendi tu yani.
Unajiamini sana.
Why not? Si unaniona mwenyewe nilivyokuwa bomba. Niko hot hot wa moto bado mbichi.
Kiungo gani kwenye mwili wako ambacho unaona bwana hiki ndo kinanifanya mimi kuwa Rashida Wanjala?
Unaona mguu wangu ulivyokuwa mzuri kwanza. Afu unaona mwanya, afu unaliona jicho, afu unaona hii hate. Sasa kama wanaweza wakafoji hii hate. Kama wanaweza ni uko Uturuki, sijui wapi duniani, kama wanaweza basi na wao wajirefushe waone. Mimi kiukweli nilivyomwona na Mungu ndivyo hivyo hivyo, siwezi kumkosoa Mwenyezi Mungu. Yaani mimi naridhika na hivi ambavyo Mungu amenipa. Yeah.
Unahisi mambo ambayo yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii, tupo kwenye generation hiyo. Tumekuta science na technology, mambo yamekuwa mengi sana. Vijana ambao mpo kwenye generation moja ya Rashida hampendani, hususan watoto wa kike, baadhi yenu hampendani. Mtu akianzisha biashara watu wanaponda biashara sio nzuri na nini na nini. Watu wa comment on that kama dada ambao wanapambana since day one.
Mimi binafsi siko upande huo. Mimi ni mtu ambaye napenda maendeleo ya kila mtu, napenda hustling za mtu. Kwa hiyo hao wanaofanya hivyo ni wao kimpango wao, mimi havinihusu, ila mimi napenda kusupport mtu. Napomwona kijana, mwanamama, mwanamke anafanya kitu kizuri akinihitaji katika support, mimi huwa na support. Kwa hiyo vitu vyao mimi havinishughulishi. Labda nafikiri kutakuwa kuna vitu vingine vya upande wa pili, sio biashara tu. Si unajua tena watoto wa kimji wana mambo mengi. Yeah.
Labda neno lako leo unaweza kuwaambia nini watu ambao wanakutizama kulingana na siku yako ya kuzaliwa?
Yeah, mimi kiukweli nawapenda na ninawajali na ninawathamini. Wajue kabisa kwamba Wanjala ni yule yule toka miaka ile wanamjua mpaka sasa. Sina ubaguzi na mtu yoyote na sina bifu na mtu yoyote, si unanielewa? Ila pia next week inshallah nafungua saluni yangu mpya ambayo iko Mbezi Makabe, inatambulika kwa jina kama la Wanjala, na nimetumia jina la Mwanza Beauty Salon sababu baba yangu kule ni maarufu sana, anajulikana kama Mzee Mwanza Garage. Kwa hiyo nimejaribu kutumia lile jina lake la Mwanza kuliendeleza jina la baba yangu. Nakuja na Wanjala Beauty Salon ambayo njoeni tu pale, ambayo yani ni kuna saluni, kuna mambo ya yani ni Wanjala Entertainment ambayo ina vitu vingi na deal na mambo ya saluni, mambo ya mapambo, akitaka keki, MC, kila kitu anapata.
Tunakuwa invited tayari hapo.
Kwa hiyo mimi nitawaalika Mbezi Makabe, kituo kinaitwa Mwanza Garage ambayo ndio babangu, ndio mzee Mwanza Garage wenyewe.
Sawa, bana, kwa kumalizia leo ni kitu gani ambacho tunategemea kukiona kwenye birthday ya Rashida Wanjala? Utakuwa kama surprise kwa watu wengine hatujawahi kuviona.
Ya kwanza kabisa nashukuru Mwenyezi Mungu nimepokelewa vizuri. Wasanii wengi wamenipromise na wako njiani, wamenipigia simu wanakuja. Hicho ni kitu kwanza cha kushukuru kwa sababu wasanii wengi wamezoea watu wanaenda kuimba kwenye mani, lakini wanakuja kwangu. Hicho ni kitu ambacho najiproud na nimefurahi na namshukuru Mwenyezi Mungu wameniitika yani. Na kama mnavyoona Instagram kiukweli nimeichafua. Yani Wanjala imekuwa kama rest in peace, si mnanielewa? Ya kiukweli nashukuru Mungu na wote walioniposti, walioacha kazi zao kuniposti, na washukuru sana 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 sana. Mungu awabariki, na wale wote ambao wamenipromise mpaka dakika wako njiani na wanakuja, mimi nawakaribisha wote waje, lakini mimi ndio Wanjala, nitabaki kuwa Wanjala namba 1 mpaka namba 5. Sio shida zangu, yani nishavuka. Si mnanielewa?
Tukuache uka enjoy.
Wakizushi.
Lakini hilo vipi? Mshaanza mambo yenu.
But thank you for your time bana.
Katika wale wote ambao ume invite, unafikiri ni yupi ambaye asipokuja leo hii atakudisappoint?
Siwezi kusema mtu anidisappoint kwa sababu sometime kuna emergency zinatokea. Na uzuri ni watu wote ambao mimi huwa nawasiliana nao. Nimemwambia mtu chochote kilichotokea nijuze. Kwa hiyo siwezi kumlaumu kwa sababu nimeongea nao, tumekubaliana nao. Ni binadamu, anything can happen. Sasa hivi tumeongea, labda baadaye kuna kitu fulani. Kwa hiyo mimi sina bifu na mtu yote. Mpaka dakika hii kwanza nimeweza. Piga kelele kwa Wanjala yake.
Oyo.
Yeah.
Haya bwana.
Happy birthday.
La heri bwana.
Okay.